Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. You know. Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day.
Ilikuwa siku moja tumekaa kwenye kisinagogi fulani opposite na gate la chuo.
Okay.
Niko na rafiki zangu pale tunapiga story nini. Mara nikakuta watu watatu wametoka upande wa juu hivi wanashuka hivi.
Mhm.
Walikuwa wadada wawili na mkaka mmoja. Wakaka wawili mdada mmoja.
Naam.
Sasa wale wakaka sikuangalia kabisa, sikuangalia kabisa.
Okay.
Ila yule mdada sasa nikamwangalia, nikasema, Mungu wangu huyu mtu. Nikasema lazima nimfuatilie kwa vyovyote vile.
Ndio.
Na kilichonipa courage kubwa ni baada ya kuona mmojawapo aliyekuwa naye ni mtu wa hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikajua nikimkosa yeye nitamfuata yule ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo wakapita pale, mimi nikawa napiga tu jicho na kadiria.
Ehe.
Wakaenda zao huko, wamezunguka, wamezunguka, baadaye tena wakarudi.
Ndio.
Walivyokuwa wachokozi na wakapita hapo hapo tena.
Mara ya pili tena.
Sikuwa na pressure kwa sababu kuna yule kaka ambaye nilikuwa namjua na ni hapa hapa, nikajua nitafuatilia tu.
Ndio.
Basi nikaiacha hivyo. Siku ya pili tena nikamkuta kwenye maeneo ya kazi ambapo na mimi nafanya kazi.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikamsalimia ili kuanza kutengeneza ujirani na yeye.
Ndio.
Jioni nikawa naenda kanisani kwa ajili ya kwenda kuimba, kwa sababu mimi ni mwanakwaya naimba.
Ndio, ndio. Okay.
Bahati nzuri napandisha kwenye njia ambayo nilikuwa napita, nikakuta yeye kasimama. Baada ya siku mbili
Ndio.
nikakuta mara huyo mtu anakatisha nyumbani kwangu, njia ipo, anaenda Junction Pub sehemu moja, kumbe anaenda kutafuta mahitaji yake kama nyama nyama hizi nini.
Eh. Ndio. Aha.
Sema huyu si ndio yule mwenyewe, ngoja nimfuatilie. Basi nikamwita yule dada, bahati nzuri alisimama. Nikamwambia dada, samahani, mimi bwana naitwa mtu fulani, nikajitambulisha, akanisikiliza vizuri.
Sawa. Ndio.
Nikamwambia bwana, nipe mawasiliano yako, akanipa. Tukatengeneza uhusiano mzuri. Baadaye akawa anakuja hadi nyumbani kunitembelea, kaka vipi, tunaongea, tunapiga story hivyo.
Mhm.
Tukaendelea tu hivyo kwa muda mrefu kidogo kama mwezi hivi.
Ndio.
Baadaye tukapoteana tena. Sasa nikakuta siku moja simu inaita. Kuja kucheki namba nikakuta nasema kumbe amenisamea ile issue iliyotokea.
Ndio. Ya kwake. Ehe.
Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Iringa. Akaniambia mbona na mimi niko hapa hapa Iringa.
Iringa.
Akaniambia uko sehemu gani? Nikasema niko hapa chuo cha afya PHCI. Akasema poa, basi nitakuja hapo hapo kukusalimia.
Mhm.
Bahati nzuri kweli alikuja pale kazini akanisalimia, tukatambulishana na watu, na bahati nzuri akakutana na walimu wake wengine huko pale.
Ndio, ndio.
Basi tukaenda siku hiyo, mambo ndo akawa mazuri. Kuanzia pale mahusiano yetu yakarudi upya ndo hadi leo hivi.
Okay.
Nakumbuka nilicheka yani kwa kubeza, maana nilikuwa nakaa nazingua vile yani, si unajua eh? Basi baada hapo sikujibu chochote kwa kweli. Nakumbuka nilicheka tu nikamwacha hapo, nikamwacha yani tukaachana hivyo tu. Yani nilihisi tu kwamba kawaida tu eh, sema kaka vipi?
Mhm.
Nilimshirikisha dadangu nayefuatana naye anaitwa Joyce.
Okay.
Eh, ndo ambaye nilimshirikisha nikamwambia.
Ndio.
Eh, akaniambia tuwe makini umuelewe huyo mtu.
Kubwa zaidi kilichonishawishi ni pale ambapo niliona yani kila tunachokipanga kinafanyika kama tulivyokuwa tumepanga.
Okay.
Yeye anachohitaji namfanyia kama anavyotaka, na mimi ninachomwelekeza anafanya vile vile.
Okay.
Achana na hilo, lakini kuna jambo moja kubwa sana nafikiri hata yeye atakumbuka. Baada ya watu sasa kujua kwamba hawa watu kuna kitu kinaendelea,
Ndio, ndio.
wengi sana wakawa hawakulitaka ili liendelee. Kwa hiyo kukawa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanakuja katikati.
Okay. Ndio, ndio.
Yeye kwa kweli hakutetereka na alisimama imara sana.
Okay.
Hicho ndo ambacho kilinipa nguvu na kujua kumbe huyu naweza nikaenda naye kwa muda mrefu.
Ni chaguo sahihi. Okay.
Hamna cha serious, yani kwamba kikubwa sana hakipo.
Ndio. Okay.
Kilichokuwa kinanitatiza tu nikikaa nikaanza kufikiria, nikafikiria sasa huyu mtu yani mimi kwa sababu ni mgeni hapa, si ndio?
Okay.
Yani kwa nahisi kama atakuwa na yani atakuwa yupo serious kutokuwa kuna mtu. Umeona?
Okay. Okay.
Kwamba huyu kweli alikuwa ananisubiria mimi tu huyu kweli, umeona?
Okay.
Kwa hiyo yani nilikuwa nakuwa 50-50, yani nikitaka kuonani kabisa nakumbuka. Yani haiwezekani, siku zote alikuwa anasubiri nini huyu? Umeona? Lazima kutakuwa kuna yani hicho kilikuwa yani mpaka nilipokuja kukubali ni muda kwamba yes it's okay, yani ni muda yani.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Kilichonitia moyo ni kimoja ambacho nilikuwa namkosea sana sana, mara kwa mara nilikuwa namkosea, lakini hakusita kunisamehe.
Ndio. Ndio, ndio.
Na akinisamehe alikuwa ananisamehe kweli. Unakuta anakuwa na ile furaha kama hamjakoseana. Hicho ndio kilinitia moyo sana.
Okay.
Na washauri wawe wavumilivu, wamtegemee Mungu ili aonyeshe mtu ambaye atakuwa sahihi.
Naam. Naam. Okay.
Basi sio unarukaruka mahusiano mara leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapo, inakuharibia reputation. Psychologically unakuwa uko vizuri. Mwisho wa siku unaonekana kama player yani.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kikubwa ni kuvumilia, uvumilivu. Na ndio ambacho kitu vijana wengi tunakikosa.
Okay.
Kwa sababu tunapenda kutafuta majibu mepesi katika maswali au katika hali ngumu.
Magumu.
Kwa hiyo majibu yetu vijana inakuwa ni rahisi, basi naacha.
Okay.
Sasa ukija kukumbuka utaacha mara ngapi na utaacha kwa nani?
Okay.
Kwa hiyo ukivumilia kwa mtu mmoja, hakuna tabia ambayo haiwezi kubadilika.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Chote kinawezekana.
Basi kwa wema huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Don't get it twisted, love is a beautiful thing.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day. Pose, pose, pose. Christina, Pose, pose, pose. Christina. Hello, baby. So unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. So unajua siku yetu leo. Hello, baby. So unajua na kuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata.
Baada ya hapo sasa naomba nimtambulishe mke wangu, ubavu wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu, ua langu, mashine yangu, Aisha, sauti yangu. Naomba usimame upunge mkono wa kufahamu.
Vigelegele!
Mume wangu mpendwa Steven Mtega, naomba asimame wapungie mkono.
Niko hapa.
Cheza na mimi moyo wangu nyama kote sinije na kiberiti.
Asawe.
Ukashughulike na maadui zetu, tena ukashughulike na mahitaji yetu. Yesu ukashughulike na ndoa zetu, Baba ukashughulike na watoto wetu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu, maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu, maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu, maua haya ni chakula kwa ajili ya Yesu, maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo.
Jamani, makofi na vigelegele kina mama. Makofi, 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 makofi.
Maua haya yananukia manukato ya sifa, maua haya ni ishara ya upendo wangu.
Unawanijua ukisimama wewe ni mtu mwingine, kwa nini wewe upaa huku wao wana vyeo sawa, walikusaidia kwa kama sawa kwetu taraka kuitoa
Chezea wewe makofi.
Waziwazi wapo hadharani, ndio walipanga mwenye nyumba kajenga.
Hatuwezi kwenda popote sababu ya ulamba. Jamani wa baba kule nyumbani Sababu zoezi linafanyika hapa ni la upendo la kukata keki. Tunaomba tusimame.
Vigelegele. Sala huyo, sala sala huyo.
Piga makofi na vigelegele.
Vigelegele.
Oya, blaza pisha hapo, hey.
Amerudi Shetani, Yesu yule, walevi, Yesu yule, wazinzi, Yesu yule.
Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, myabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafunze wafuate yote niliyowaamuru, na niko pamoja nanyi daima hadi mwisho wa dunia. Amen.
Mtaruhusiwa kukupa kama kawaida. Yo. Kuwatunza ni bure.
Ce n'est pas ce que je t'ai dit de jouer. Joue-moi ça.
Kuwafupa ni bure. What's up? What's up? Kuwatunza ni bure kina mama. Mtoto ya mwenzie muone wa kwako. Yebo.
Soundtrack.
Ile sininge shetani nawe kaja kukuchiti,